Ni simanzi kubwa ambayo imetawala nchini Tanzania baada ya mchekeshaji na mwigizaji King Majuto kufariki dunia leo tarehe 8 mwezi wa 8 2018. Kuna mastaa mbalimbali pamoja na watu mbalimbali maarufu ambao wamemwaga chozi kwa kuandika jinsi walivyojisikia baada ya kupokea taarifa kuhusiana na kifo cha mwigizaji na mchekeshaji Mzee Majuto. Tunaanza na Diamond Platnumz kwenye Instagram. Diamond Platnumz ametoa chozi na kuandika maneno yafuatayo: May your humble soul rest in paradise King. We'll always miss and love you. Akamalizia na emoji ya huzuni. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz kwenye Instagram, na Millard Ayo ameandika upumzike kwa amani mzee wetu. Huyo ni Millard Ayo. Na Zamaradi Mketema ameandika muda umefika baba, safiri salama. Kikubwa umeacha alama kubwa kwenye dunia na tasnia kwa ujumla. Heshima yako itabaki milele, pumzika kwa amani. Na Mpoki kwenye Instagram ameandika uliumwa sana, ulisemwa sana, hakika yametimia. Baada ya kuzushiwa, Mungu kaamua jambo lake. Gari la comedy limekosa dereva, pumzika kwa amani mzee wetu, baba yetu na mwalimu wetu. Kifo ni lazima. Akamalizia na kuweka hashtag akasema tusubiri mwongozo kwa mzee wa misiba, akimaanisha Steven Nyerere. Hao ni baadhi ya mastaa ambao mpaka sasa wamepata kuoneshwa ni namna gani wamejisikia baada ya mzee Majuto kufariki dunia. Na pia kuna mama mzazi wa Diamond Platnumz amepata kuandika maneno yafuatayo: upumzike kwa amani mzee, RIP. Okay, asante sana. Mimi ni Hansi David Chidi na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa story na habari za kila siku. Okay, asante sana. Mimi ni Hansi David Chidi na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa story na habari za kila siku.